Tiger Woods, mchezaji mashuhuri wa mchezo wa golf duniani, ameamka vyema akiwa timamu hii leo baada ya upasuaji wa muda mrefu wa mguu uliohitaji kuwekwa vyuma kufuatia ajali mbaya ya gari lake kupindukia na kutumbukia kando ya barabara kwenye bonde hapo jana. Taarifa kwenye ukurasa wake wa Twitter unaeleza kwamba alihitaji upasuaji wa muda mrefu wa mfupa wa mapaja na mguu na kufungwa misumari kwenye kifundo cha mguu katika hospitali ya Harbor UCLA huko Los Angeles, California. Madaktari wanasema ameumia sana mguu wake, lakini haijulikani wazi itaweza kuathiri vipi maisha yake ya mchezo wa golf. Tayari mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 45 alikuwa anapumzika baada ya kufanya upasuaji wa mgongo akisubiri kushiriki kwenye mashindano mashuhuri ya Masters mwezi April ambayo ameshinda mara 5. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Italy Luigi Di Maio ameliambia bunge la nchi yake kwamba wameiomba rasmi Umoja wa Mataifa na mpango wa chakula Umoja wa Mataifa WFP kufanya uchunguzi kufahamu kilichosababisha mauaji ya balozi wa Italy huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akilihutubia baraza kuu la bunge hii leo, Di Maio amesema wanataka uchunguzi ufanyike kufahamu hatua za usalama zilizokuwepo na ni nani waliohusika na mauaji hayo. Mwili wa balozi Luca Attanasio uliwasili jana usiku kwenye uwanja wa Ciampino mjini Rome na kupokelewa na waziri mkuu wa Italy Mario Draghi na waziri wa mambo ya nje Di Maio. Balozi Attanasio aliuliwa Jumatatu pamoja na mlinzi wake na dereva wakati msafara wa magari ya WFP kuvamiwa na watu waliokuwa na silaha karibu na mji wa mashariki wa Goma walipokuwa njiani kwenda kukagua mradi wa kulisha watoto chakula. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Marekani FAA imeamrisha kukaguliwa mara moja ndege za aina ya Boeing 777 zinazotumia injini ya aina ya Pratt and Whitney kabla ya kuendelea na safari zake baada ya injini moja ya ndege ya kampuni ya United kutofanya kazi vyema siku ya Jumamosi. Injini hizo zinatumika kwenye ndege 128 za toleo la awali, ikiwa ni chini ya asilimia 10 ya zaidi ya ndege 1600 aina ya 777 zilizokwisha uzwa, na ni mashirika machache tu ya Marekani, Korea Kusini na Japan zinazotumia aina hiyo ya ndege. Taarifa ya FAA inaeleza kwamba mashirika ya ndege yanabidi kutumia ukaguzi maalum unaoweza kugundua ufa kwenye mabati makubwa kwenye upanga wa ndege. Na karibu watu 70 wameuliwa katika mapigano yaliyotokea wakati mmoja katika jela tatu tofauti nchini Ecuador, ikiwa ni mojawapo ya mapigano makali katika jela za taifa hilo la Amerika ya Kusini. Polisi wa kupambana na ghasia na wanajeshi walipelekwa katika juhudi za kumaliza mapigano hayo yaliyoanza jana Jumanne. Wataalamu wanasema mapigano hayo yalichochewa na vita vya kutaka kuchukua udhibiti wa jela hizo baada ya kiongozi wa gengi moja kuuliwa Disemba. Kufuatana na mkuu wa mfumo wa jela za Ecuador Edmundo Moniacho, ni kwamba jela hizo tatu zina asilimia 70 ya wafungwa wote nchini humo. Kuna ripoti zinazoeleza kwamba kuna maafisa kadhaa wa polisi waliojeruhiwa na waliouliwa wote huenda ni wafungwa. Rais Lenin Moreno anasema maafisa zaidi wamepelekwa kwenye jela hizo tatu ili kurudisha usalama.